Unawa brainwash watu kwamba hautapata matatizo, hautapitia kipindi chochote kibaya, yote yatakuwa mema. Mahali popote unapoona yote ni mema, pakimbie. Yesu mwenyewe alituonya kuna njia hizi.
Yes.
Kwanza anasema, anatoa ushauri, anaanza kusema jamani, ingieni kupitia mlango mwembamba. Maana yake nini? Ukiona pia mambo yanatiririka sana, kimbia, tafuta mlango ulio mwembamba.
Bamba.
Na hata kama umepata mpana, jifunze kuuminya. I'm telling you. Anasema ingieni mlango ulio mwembamba, maana njia ni pana iendayo upotevuni. Anasema njia ni pana na mlango ni mpana uendao upotevuni. Alafu anasema hivi, na mlango ni mwembamba na njia imesonga sana iendayo uzimani. Pale pastor hakuzungumza mbinguni, hajasema njia inaendayo mbinguni. Amesema iendayo uzimani. Uzimani maana yake ni a place of life, a place of breakthrough, a place of favor, a place of where there is life.
Yes. Yes. Yes.
Anasema njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba unaoelekea wapi? Uzimani. Uzima, where there is life, life of business, life of career.
Yes.
You see, ukiona ni mapana mapana tu, ujue hiyo biashara inakwenda kufa.
Yes.
Lakini ukiona ni mlango mwembamba, you are struggling, unaminyika. Nisikilize mtoto wa mjini wewe, kuminyika kwenye maisha jambo la kawaida.
Yes.
Kwanza ndio inakutengeneza moyo. Acha kupenda mambo teketeke.
Amen.
Ndio kile wanakuambia acha kuwa nyonte nyonte. Tunatengeneza kizazi cha ovyo kabisa. Yaani watu wanataka kuwa nyolo nyolo. Unaona unakuta hata watoto wa kiume wengine wanalishwa, wanavishwa, wajifanya mashomoro. Oh, Biblia inasema angalieni ndege wa angani. Hawapandi. Sasa wewe ndege. Oh, amesema hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anawalisha. Hii? Mwanaume kabisa, yani mwanaume. Mwanaume kabisa. Tatizo hili, hii ni tatizo la kiufundi kabisa. We need help. Na ndio unaanza kutengeneza sasa hapo wanaume wanaanza kushadadia shida. Unajua hii ni tabia. Tabia. Ukimkuta mwanaume anayefuatilia sana mambo ya mwanaume mwenzie, hata kama ana bezi, Unajiuliza, mbona ukaa anafuatilia fuatilia mambo ya mwanaume mwenzie vipi bwana? Mwanaume kabisa. Mwingine ni mbaba wa familia, kutwa kucha kwenye jambo la mwenzake. Unaaga mke wako, naenda kwenye huwa nawazaga wale watumishi wa Mungu ambao anatajaga na jina langu kabisa akiwa ananiponda. Anamwaga mke wake, anambia mke wangu nakwenda kumtumikia Mungu, kwenda kushusha injili. Alafu akifika pale injili anayoshusha anataja mwanaume mwenzie. Hey, tatizo hilo. Ashukuru Mungu hajaoa mke wangu. Aina ya mke nilio. What's the problem? Jifunze kufanya mambo yako mwenyewe. Geukia yako mwambie jifunze kupenda mambo yako. Acha kufungulia sufuria za wengine. Utachelewa kufika. Hamna mtu anayeenda salama kwenye njia ya maisha kwa kufanya hivyo. Utakuja kujikwaa. Angalia njia yako, songa mbele.
Yes.
Geukia yako mwambie ushauri wa bure. Yasiyo kuhusu, yasikusumbue. Hallelujah. Majaribu ni kawaida. Read there again, sir.
Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Kuna mtu anapokea kitu usiku wa leo?
Yes.
Something is happening somewhere there.
Amen.
Kuna mtu kule Mungu ameshagusa maisha yake, amemuinua tayari.
Yes.
Kuna mtu kule tayari amepokea uponyaji kule tayari.
Amen.
And don't worry, hata kama umekuja hapa ni mgonjwa, you are living here with a miracle.
Amen.
Aha.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu.
Mwambie yako ni la kawaida.
La kawaida.
Now watch it. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa ni la kawaida. Manake jaribu lolote lilokuja maishani mwako ni la kawaida, wewe ndio umepaniki.
Yes.
You understand? Sio kwamba jaribu ni kubwa, ila moyo wako ndio umepaniki. Do you hear?
Yes.
Jaribu sio kubwa, ila akili yako ndio imelikuza. Jaribu sio kubwa, moyo wako ndio umepaniki. Ndio kile nakwambia, siku ukiacha kupaniki utarahisisha maisha yako. Haleluya.
Amen.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa
Lililo kawaida ya wanadamu.
lililo kawaida ya wanadamu.
Yes.
Lililo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo as long as wewe ni mwanadamu sio malaika, majaribu ni kawaida.
Yes.
Usijaribiwe wewe nani? As long as wewe ni mwanadamu, majaribu ni kawaida. Majaribu ni kawaida. Midhali huko kwenye mwili, majaribu ni kawaida. You will be tested everywhere in every way.
Yes.
Na hiyo ni muhimu sana kujua. You need to know that. You need to know that. It's very important. Anasema